Mbosso alikuwa ni adui wa Diamond Platnumz ndani ya Wasafi, kwa nini amsifie Alikiba? Ni maneno ya mdau mmoja wa mziki hapa Tanzania ambaye ameweza kukosoa vikali vitu ambavyo alivifanya Mbosso Khan kwenye siku ya Simba, huku akidai kwamba huenda walikuwa wanaishi bila maelewano na Diamond Platnumz ndani ya WCB Wasafi. Kwa mjibu wa mdau huyo, anadai kwamba siku ya Simba Day Mbosso alifanya kosa kubwa sana, japo wengi walichukulia poa, ila ile sio sawa. Mbosso alimshukuru Alikiba waziwazi kuwa kampa baraka zote za kuperform tamasha hilo kubwa. Akaenda mbali zaidi na kuimba nyimbo mbili za Alikiba pale jukwani, huku akiwa mwenye furaha zaidi anavyoimba nyimbo za Alikiba. Ninachotaka kusema ni hiki, Diamond pia amewahi kufanya tamasha la Simba Day, lakini sijaona Mbosso akimtaja Diamond Platnumz wakati ndo alipaswa kupewa heshima hiyo, kwa sababu yeye ndo alimfikisha hapo alipo mpaka sasa. Sio jambo zuri kumsifia waziwazi adui wa aliyekusaidia, hata kama kwa muda huo hutegemei msaada kutoka kwa Mbosso. Alikosea mno. Mbosso, usijisahau sana. Diamond Platnumz ndo Bongo Flava yenyewe. Ipo siku utarudi kwake kumlilia angalau akupe hata kolabo moja ili akurudishe kwenye game. Kwa sasa unatamba kwa sababu bado unatembelea ile homa ya Wasafi, hivyo homa ikipoa ndo utaelewa vizuri hii ili andiko ambalo nimeandika. Ni mdau mmoja ambaye ameweza kumtolea maneno Mbosso Khan kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya siku ya Simba, ambapo aliweza kuonekana ni mwenye furaha, lakini pia alionekana ni mtu ambaye anaonekana kupewa baraka zote na Alikiba, huku ikiwa ni mara kadhaa Mbosso na Alikiba wakiwa wanakutana hata kabla hajatoka WCB Wasafi na kutaniana. Lakini kitendo kile ambacho kionyesha Mbosso ni kwamba kwanza aliweza kumsifia Alikiba kwa sauti kubwa, lakini pia alimsifia kwa vile ambavyo aliweza kumbariki aweze kuperform kwenye tamasha hilo, kwa kudai kwamba yeye amekuwa akiperform mara nyingi, hivyo amempa baraka. Lakini kitu cha pili, aliweza kuimba hadi nyimbo zake, huku Diamond naye pamoja na yote alishawahi kuimba kwenye tamasha hilo. Wakati huo Mbosso alikuzwa na Diamond Platnumz mpaka hapo alipofikia kuweza kuitwa kwenye matamasha makubwa kama ya Simba Day. Hivyo alipaswa kumshukuru Diamond Platnumz kwa kuwa maisha ya Mbosso na Diamond yanaonyesha wazi kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa hawana maelewano mazuri ndani ya WCB Wasafi, na ndio maana hakutaka kupoteza muda. Baada ya kutoka WCB Wasafi akaamua kumwagia maua yake Alikiba badala ya Diamond Platnumz ambaye wamefanya naye kazi kwa muda mrefu mpaka akawezesha kuweza kupata madili hayo makubwa makubwa ambayo aliweza kuyapata ndani ya muda mfupi.